Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Andrew Kilulu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu utakatifu wa agano. Agano ni takatifu siku zote, hakuna awezaye kulivunja agano lililokwisha kukamilika, bali kulitiisha agano. Narudia, hakuna awezaye kulivunja agano lililokwisha kukamilika isipokuwa kulitiisha agano. Bila shaka yoyote popote pale alipo ameumbwa au ametokana na agano. Yoyote pale aliyezaliwa, yoyote pale aliyozaliwa, yoyote pale aliyeumbwa ametokana na agano. Kuzaliwa kwako hapo ulipo ni agano liliadhimia. Na kwa nini hauwezi kuvunjwa? Agano aliwezi kuvunjwa kwa utiifu wake. Emtazama wewe uliyezaliwa na wazazi wako, haijalishi baba yako atasema nini, mama yako atasema nini. Ukisha kuwa umezaliwa tu akasema yeye si baba yako, yeye si mama yako, hawezi kuvunja agano la yeye kutokuwa baba kwako wewe, kwa kuwa tayari umeshazaliwa. Hawezi kuvunja mama yeye kutokuwa mama yako, kwa kuwa tayari umeshazaliwa na wewe umeshabeba nyama na mfupa wao. Na kufanya nini cha kufanya mzazi ni kulitiisha au kumtiisha mtoto na sio kumvunja mtoto. Na hiyo ni mfano mdogo wa kwamba agano ni tiifu, alivunjwi baada ya kukamilika. Popote ulipo, popote ulipo katika taaluma yako hiyo, tambua ni agano lililokukamilisha ukawa katika taaluma hiyo, katika kazi hiyo, katika ofisi hiyo. Tambua ni agano lililokamilisha ukawa katika ofisi hiyo. Popote ulipo, tambua ni agano lililokamilisha ukawa katika mwonekano huo, katika ofisi hiyo, katika kazi hiyo, katika ubaba huo, katika sura hiyo ya mwonekano ulionao. Na kufanya kwa kuonekana kwako huko, hakuna chochote kinachoweza kuvunja hapo ulipo, bali kupatiisha. Hakuna chochote kinachoweza kuvunja hapo ulipo, bali kupatiisha. Na agano lililokufanya wewe ukawepo hapo ni vyote vilivyokufanya wewe ukawa hapo. Kama wewe umesoma, kama wewe popote hapo ulipo, tambua fedha imehusika ndani ya agano la wewe kuwepo. Mali zimehusika za wewe kuwepo hapo ukawepo. Serikali yako, kila kiongozi, kila mmoja amehusika, baba yako, mama yako, ukoo wako, familia, majirani, dunia na kila kimoja pale kilipo kimehusika kutoa sura yake, kutoa kila kilichopo pale kilipo, wewe ukawepo hapo ulipo, katika kisomo, katika taaluma, katika ofisi, katika kazi, katika ubaba, katika ndoa, katika kuwa mke, katika kuwa mama, katika kuwa babu, katika kuwa bibi, katika kuwa vyovyote, kwa kuitwa kwako, vyote vimehusika. Kwa hiyo, kwa kuwepo kwako hapo, hakuna kinachoweza kuvunja uwepo wako hapo, bali kuutiisha uwepo wako wapo. Na kuutiisha uwepo wako wapo ni yeye kukubali kuwa baba kama wewe ni mtoto, Ni yeye kukubali kuwa fedha kwako, kuwa pesa kwako ikutembelee kama wewe ni katika taaluma hiyo. Ni yeye kukubali kuwa yeye kwa jina lake ili wewe uendelee kuwepo hapo. Na hiyo ndo njia ya kukutiisha wewe hapo ulipo. Baba kumtiisha mtoto ni yeye baba kuendelea kuwa baba kwa mtoto. Mama kumtiisha mtoto ni yeye kuendelea kuwa mama kwa mtoto. Mume kumtiisha mke ni yeye kuwa mume kwa huyo mke. Mke kumtiisha mume ni yeye kuendelea kuwa mke kwa yule mume. Hawezi kuvunja yule kuwa mume, hawezi kuvunja yule kuwa mke. Kuvunja ni maumivu yako. Kuvunja haiwezekani, kwa kuwa agano halivunjwi. Agano likisha kuwepo limekuwepo. Leo ujue utiifu wa agano ili usikae unasumbuka. Umekaa unasumbuka kuvunja agano na si kulitiisha agano. Unasumbuka kulivunja agano ili wewe ujitoe kwenye uwepo wa hicho, ili wewe ujitoe kwenye uwepo wa mtoto wako huyo. Seme kwa kuwa amefeli shuleni, basi huyu sio mtoto wako, haitakuwa. Kwa kuwa huyu amekuwa na tabia fulani, si baba yako, haitakuwa. Kwa kuwa wale wamekuwa na tabia fulani, si waumini wako, haitakuwa. Hautajitoa, bali kuwatiisha kwa wewe kuwa mtumishi kama ni mtumishi wa Mungu, kwa wewe kuwa mwalimu kama ni mwalimu, kwa wewe kuwa baba kama ni baba. Utiifu wa agano hauvunjwi. Agano alivunjwi, na hilo ndio kaitwa utiifu. Na kwa nini agano alivunjwi? Tangu uumbaji wa Mungu ulivyokamilisha uumbaji, alijizatiti kwamba akimaliza kuumba tu atapumzika, atastarehe. Kwa nini atapumzika? Kwa nini utawala wake utastarehe? Kwa nini kile kilichoumbwa kitakuwa ni starehe na pumziko? Kwa kuwa hakuna kitakachovunja au kuharibu kilichoumbwa. Hakuna kitakachovunja au kuharibu agano la kilichoumbwa, agano la kilichopo, kwa kuwa kilichopo tayari ni agano ya vyote ambavyo vilitumika kuumba. Na udhahirisho, kinachodhahirisha uumbaji, agano la uumbaji, uumbwaji wako wewe, uumbwaji wa Mungu ni kitu kimoja, sura tu. Kwa kuwa kila agano lina kitu ambacho limesimamia. Kila agano lina kitu ambacho limesimamia. Na kitu ambacho kimesimamia agano la uumbaji wa Mungu ni sura pekee. Na kufanya popote unapoiona sura, popote unapoiona sura kinakuwa imeamia uumbaji wa Mungu. Unapoiona sura inakuwa ni uthibitisho wa uumbaji wa Mungu. Ndio maana Mungu alipokuumba akakwambia na tumfanye mtu. Ilikuwa ni makubaliano kabla kwanza ya kuwepo kwako, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwa sura na mfano wetu. Kwa sura ikawa ndio kithibitisho cha agano. Ukionekana ukiwa na sura, basi tayari ni agano la Mungu, ni vyema ya Mungu. Chochote chenye sura kinakuwa kimehusika wewe kuwepo kwako hapo.
Na chochote chenye sura kinakuwa hakina uwezo wa kuvunja wewe kuwepo kwako hapo, bali kutii wewe uwepo, bali utii wa uwepo wako wewe, na utii wa uwepo wako wewe ni chenyewe kuwepo. Ndio narudia, chochote chenye sura kinakuwa kimekamilisha wewe kuwepo kwako wewe hapo ulipo, uumbwaji wako wa kuwepo kwako popote ulipo. Chenye sura chochote kilikuwepo kwenye agano la uumbwaji wako hapo ulipo. Pesa, mali, chakula, wanyama, wazazi, chochote kilichopo katika muonekano wake wa usasa kikiwa na sura, kimetumika kwa wewe kuwepo kwako hapo ulipo, katika agano la uwepo wako hapo ulipo, na kufanya kwa kuwepo kwako hapo, hakuna kinachoweza kuvunja kiseme chenyewe hakipo kwa wewe kuwepo, bali kutiisha uwepo wako wewe hapo kwa chenyewe kuwepo pale kilipo. Hapa narudia, hapa nataka nirudie tena. Uwepo wako wa popote pale ulipo, sura yako ni kithibitisho kwamba wewe umetokana na agano la Mungu na umetokana na agano la utakatifu wa Mungu, na kuwepo kwako hapo ulipo, haijalishi umezaliwa, upo katika taaluma hiyo, upo katika ujuzi huo, upo katika ukulima huo, upo katika utoto huo, upo katika vyovyote hivyo, katika jina la kuonekana kwako. Lakini ukiwa katika sura hiyo, ni kwamba ni agano la Mungu ambalo limekukamilisha ukawepo hapo ulipo. Ni agano la Mungu ambalo limekukamilisha wewe hapo ulipo kwa uthibitisho wa sura, kwa uthibitisho wa sura, kwa uthibitisho wa sura ulionayo, na kukufanya popote ulipo ni vyote popote kilichopo. Narudi na ngoja niweke vizuri hapa. Wewe hapo ulipo katika sura ulionayo, tambua chochote popote kilipo kimefanikisha wewe ukawepo hapo ulipo. Katika udaktari wako, tambua chochote popote pale kilipo chenye sura, iwe ni wagonjwa, iwe ni wazima, iwe ni serikali yako, iwe ni watumishi wa Mungu, iwe ni wakulima, iwe ni wanyama, iwe ni mashamba, iwe ni chochote, kwa kuonekana kwake pale kimetumika wewe uwepo hapo ulipo, kukukamilisha wewe ukawa na mwili huu wa udaktari, wewe ukawa na mwili huu wa upolisi, wewe ukawa na mwili huu wa uinjinia huo, wewe ukawa na mwili huu wa biashara hiyo, wewe ukawa na mwili huu wa kuonekana kwako huku kwa kuitwa kwa jina lako hilo ulilo nalo. Ni kitu kikubwa cha kwanza ukitambue hapo ulipo, na kufanya kwa kuwepo kwako hapo upo kuvihudumia, kuvipumzisha vyote vilivyokufanya ukawepo hapo.
Daktari, umeumbwa kwa dhumuni, umewekwa hapo kwa dhumuni la kuifanya vyote vikawa na afya. Nini maana yake? Mgonjwa akija hapo anahitaji kupata afya. Wadudu wanapokuja hapo, wanaolalamika ni wao, sio mgonjwa. Wadudu wanalalamika, wanataka wapate afya. Haupo kuwavunja wadudu, upo kuwafanya wadudu hao wawe na afya. Kwa hiyo upo kuwapatia afya. Ulimwengu mzima unapokuja hapo ni kuja kupata afya. Ndicho ambacho umeumbwa ili uwapumzishe kwa afya yako. Ni mfano na kutolea kwa wewe daktari, lakini mpo wengi kwenye taaluma zenu, katika kuumbwa kwako, katika kuwepo kwako, ili ujue tu kwamba kuwepo kwako hapo ni vyote vimetumika uwepo hapo, hauna cha kutoa hata kimoja. Anapokuja kahaba, haupo kumfukuza kahaba, upo kumpa afya. Nini ambacho kilikuwa kinakusumbua kabla ya leo? Ulikuwa unang'ang'ana kuvunja agano, useme wewe haujahusika kutoa afya kwa hao wadudu, haujahusika kutoa afya kwa makahaba, haujahusika kutoa afya kwa wakulima, haujahusika kutoa afya kwa walevi, haujahusika kutoa afya kwa chochote pale kilipo, kwa kuwa umesikia mashtaka ya kahaba, kwa kuwa umesikia mashtaka ya maskini, umesikia mashtaka ya yule. Mashtaka hayakuhusu. Kinachokuhusu ni kile ulichopewa upate kuwapumzisha, kwa kuwa ndio utawala wako, kwa kuwa mashtaka yao ni utani katika kutaniana. Narudia, mashtaka yao ni utani katika kutaniana, kama yalivyo matani ya sasa hivi kwamba mdada akifikisha miaka 30 kwamba yule ni lishangazi lile, yule ni lishangazi. Kwa hiyo dada anapata hofu kwamba ni lishangazi. Akifika kwako hautaacha kumhudumia awe mzuri na mrembo, apate kuolewa, apate mume, kwa kuwa yale ni matani kati ya dada na mdogo mtu. Ndivyo ulivyo unavyoitwa maskini, ni utani kati ya fedha ya juu na fedha ya chini. Ni utani ambao haukufanyi wewe ukaacha kumhudumia na kuanza kuvunja agano, ukahisi umekosea kumhudumia katika udaktari wako. Kwa hiyo haupo kuvunja agano, upo kulitiisha agano kwa wewe kuwa katika sura hiyo ya kuumbwa kwako, kwa wewe kuwa katika sura hiyo ya kuzaliwa kwako, ndiyo kulitiisha agano, kwa kuwa agano ni takatifu, kwa kuwa kamwe hauwezi kuvunja agano. Hauwezi kuvunja kuwa udaktari kwa yule kahaba. Hauwezi kuvunja udaktari kwa yule askari. Hauwezi kuvunja udaktari wako kwa yule yoyote popote pale alipo, kwa kuwa ndio sura ulioumbwa kwa agano la kila kimoja popote kilipo. Mpaka huyo kahaba aliadhimia wewe uwe daktari, mpaka huyo kahaba aliadhimia wewe uwe mtumishi wa Mungu.
Mpaka yule mlevi aliadhimia wewe uwe mtumishi wa Mungu. Kama ana sura tu, basi aliadhimia mpaka wewe uwe mtumishi wa Mungu. Upo kumhudumia mpaka yule mlevi, upo kumhudumia mpaka yule kumpa upako, upo kumhudumia yoyote yule popote pale alipo. Na nini agano? Nakwambia agano lililo kuu ni agano moja la sura ya kuumbwa kwako, la uthibitisho wa sura. Haijalishi kuna maagano mangapi kwa majina yake. Majina maana yake ni kama wewe unavyoitwa hapo kwamba wewe ni daktari. Kwa hiyo agano lako ni agano la afya. Wewe ni mkombozi, agano lako ni agano la ukombozi. Wewe ni mkulima, agano lako ni la ukulima. Wewe ni mfanyabiashara, agano lako ni la ufanyabiashara. Hayo ni vitengo katika agano moja la sura ya Mungu, uthibitisho wa sura, ambapo popote unapoonekana ukiwa na sura la jina ulilonalo, ukombozi au usalama au vyovyote, basi unajua kwamba hiyo sura ulionayo ni sura ya utawala isiyovunjwa au kuvunjika, bali kutiishwa. Na kutiishwa ni kwa wewe kuihudumia kwa taaluma ulionayo, kwa wewe uliye wa ukombozi, uliye na sura ya ukombozi, na maanisha Ukristo. Yoyote anayekuja pale mwenye sura yoyote ameadhimia wewe ukawa Mkristo, mkombozi, ukombozi. Kwa hiyo anapokuja kwako, anakuja kupata pumzisho la ukombozi. Ni Muislamu, ni Mbudha, ni wa dini yoyote, ni wa dhehebu lolote, ni wa neno lolote, ni kahaba, ni mlevi, sijui ni wa vipi, ni mwenye vita, ni wa vyovyote vile, anapokuja katika huduma yako, katika duka lako, katika biashara yako, popote pale anapokuja kwako, anakuja kupumzishwa na sura ya ukombozi wako. Kinachomata ni sura. Aupo kumvunja yule Muislamu, kumvunja yule dini yule, kumvunja yule pepo yule, kumvunja yule vale. Yupo kutiisha kwa wewe kuwa hapo. Na huo naongelea kuhusu utakatifu wa agano. Utakatifu wa agano hauvunjwi. Utakatifu wa agano ni utiifu. Yeye kuwa pale, narudia, yeye kuwa pale na wewe umehusika yeye kuwa pale ili wewe uwe hapo. Yeye kuwa pale kwenye taaluma ile, kwenye sifa ile, kwenye utaratibu ule, na wewe umehusika 100% awe pale, na yuko pale akupumzishe wewe, uko hapo umpumzishe katika jina ulilonalo, katika taaluma ulionayo, katika jina la sura ulionayo. Na huo ndio utiifu wa agano. Na kwa nini agano la sura? Sura ndio imekuwa ni uthibitisho wa agano. Popote pale utapoliona sura kwamba ni uthibitisho wa agano la Mungu, yani Mungu au sura ya Mungu au vema, kwa kuwa popote pale alivunjiki, sura haivunjiki. Ukiwa mtoto bado una sura, ukiwa mkubwa bado una sura, ukiwa mzee bado una sura, ukiwa katika kaburi bado una sura, ukiwa katika ardhi bado una sura. Kwa hiyo popote pale bado unahudumiwa na sura ya Mungu, bado ni mwema, bado unahitajika kuendelea kuwapumzisha walio katika ufalme wako, kuwapumzisha walio katika wenye wote wenye sura, kuvipumzisha vyote vyenye sura popote pale ulipo, kwa taaluma, kwa ujuzi, kwa vyovyote pale, kwa jina la kuonekana kwako. Basi na leo niishi hapa kukwambia utakatifu wa agano, kwamba ulipo usiogope, hakuna kukuvunja. Pesa haina namna ya kutokutumikia, fedha haina namna ya wewe usipumzishe hapo ulipo. Wateja hawana namna ya kutokuja kuwa hapo kuwapumzisha. Chochote hakina namna ya kuwa hapo kupata pumzisho. Basi leo na kupumzisha, na kupumzisha sura yako hiyo kwa kuupa uzuri wa kuumbwa na Mungu. Wewe umeumbwa kwa ile vema ya Mungu, naipumzisha sura yako kwa kuipatia na kuifunulia siri hii ya uzuri wa kuumbwa kwako, na hili pumzisho liwe kwako, na amani ya pumzisho hili liwe pamoja nawe katika biashara yako, katika kazi yako, katika taaluma yako. Hakuna kitakachokwepa, kitakachovunja agano hilo, kukwepa kuja kwako kupata kuhudumiwa na wewe. Pokea pumzisho hili na amani iwe pamoja nawe.